Wafanyakazi wa uokozi katika mji wa Zaporizhia nchini Ukraine wanatafuta watu waliofukiwa kwenye vifusi. Hii ni baada ya makombora ya Urusi kushambulia majengo ya makazi na miundombinu. Maafisa wa eneo hilo walisema makombora saba yalisikika kabla alfajiri, huku mengine matatu yakishambulia mji huo asubuhi. Idara ya huduma za dharura inasema hadi sasa wameopoa miili mitatu ya watu waliofariki na kazi hiyo inaendelea. Mwandishi wa BBC katika eneo la tukio, mojawapo ya mlipuko ya mwisho kabisa, alielezea uwezo wa shimo kubwa ambalo limekuwepo katika karakana moja ambayo ilikuwa imepoteza paa lake la chuma kwa nguvu ya milipuko hiyo. Siku ya Jumatano, Rais Putin alitia saini amri ya kuchukua udhibiti wa mtambo wa nyuklia wa Zaporizhia ambao umekuwa ukikaliwa na wanajeshi wa Urusi. Akizungumza kwa njia ya video kupitia mkalimani katika hafla huko Australia, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema Urusi inatakiwa kulipa ulimwengu fidia juu ya udhibiti wake wa makombora.
Capturing of Zaporizhzhia nuclear power plant
Uamuzi wa kuteka kiwanda cha nyuklia ni sawa na kutumia hujuma na kushinikiza jamii ya kimataifa na Ukraine, na naamini hilo ni kitendo cha kuhadaa kuwa sasa tutakuwa na matatizo ya umeme.
is for effect for using that for a nuclear blackmail and for exerting pressure on the world and Ukraine. And I believe that's already a nuclear blackmail, and now there's situation with the energy.
Lazima utizame suala hili kuambatana na suala la usalama na utagundua kuwa Urusi inatuhadaa.
Look at this from the point of security and from the pragmatic standpoint. You would see that it's a blackmail, it's a crisis.
Kwa kweli hili ni janga.
Zaporizhia ipo karibu na mstari wa mbele na ni moja ya majimbo manne ya Ukraine yaliyotwaliwa na Urusi. Zelensky alisema Rais Putin atakuwa akiangalia majibu ya mkakati huu kabla ya yeye kuanza kuchukua hatua zaidi.
The leader of Russia is now carefully analyzing the world's response to the sham referenda on Ukrainian soil and on the announcement of the annexation of our territory.
Kwa sasa kiongozi wa Urusi anatathmini kikamilifu jinsi jamii ya kimataifa itajibu, hasa baada ya uamuzi wa serikali yake wa kuidhinisha kura ya maoni katika ardhi ya Ukraine na kuhusu tangazo la serikali yake kuwa imetoa maeneo kadhaa ya ardhi yetu.
Now, what exactly is he looking at? It's very simple. He is interested whether he still has the potential to escalate. The world's response is weak that Russia will come up with a new escalation.
Sasa hilo ndilo wanalotaka. Ni jambo rahisi sana kufahamu.
You see that this of illegal actions of this country is very wide.
Kwa sasa Rais Putin anachunguza ikiwa atafanikiwa kuchochea zaidi hali ya sasa. Ikiwa majibu kutoka kwa jamii ya kimataifa hayatakuwa na athari yoyote, basi Urusi itaendelea na uchochezi wake.
He is interested whether he still has the potential to escalate. The world's response is weak of illegal actions of this country is very wide.